Miradi hii ilivyofanyika ndani ya halmashauri yetu. Tumeanzia na mradi wa kwanza kule Bwayo, mradi wa maji uko vizuri. Tumekwenda mradi wa pili shule yetu ya msingi Galapo, mradi uko vizuri na unaendelea vizuri. Tumekwenda kwenye kituo cha maji kule Maweni. Hali kadhalika nikupongeze sana kwa watu wa Maweni kwa jinsi ambavyo walikuwa na kilio kikubwa cha muda mrefu kwa swala la maji. Mimi nafikiri wale watu umewatua ndoo kichwani. Kwa hiyo nikushukuru sana pamoja na timu yako ya BAWASA kwa kukubali ombi letu ambalo nafikiri tulifanya kikao halmashauri kuu ya wilaya, kilio kile kilisemwa pale na mmelichukulia umuhimu. Kwa hiyo mimi niwapongeze, niwashukuru mno. Na tumekwenda kwenye mradi mwingine wa barabara wa kilomita 9. Kwa kweli kazi imefanyika vizuri kabisa, tumeridhika na ile kazi, barabara iko vizuri. Mhandisi na timu yako tukupongeze sana. Na baada ya pale tumekuja huku kwenye miradi miwili. Tumeanza kwenye mradi wetu wa zahanati na mradi wa jengo kwa ajili ya huduma kwa ajili ya watu ambao wanatangulia mbele za haki. Kwa hiyo niwashukuru sana watu wa Secheda. Timu ile nafikiri kwa chini ya Mheshimiwa diwani pamoja na uongozi wa chama. Umefanya kazi nzuri pale, tumeona nguvu kazi za wananchi sio chini ya shilingi milioni 60. Na pale pia kuna fedha za serikali za umaliziaji milioni 50. Kwa hiyo ni washukuru, kazi ile ni nzuri. Na tumekuja mradi wetu wa mwisho hapa sekondari hii ya Secheda. Nadhani sekondari ya mfano. Tuwapongeze sana sana watu wa Secheda kwa umoja wenu na mshikamano. Mimi nafikiri hamjamwangusha Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu amewapa fedha nyingi zaidi ya milioni 500 na nyinyi mmejitoa, mmetumia nguvu zenu na mali zenu kuhakikisha kwamba majengo haya yanasimama. Leo watoto wenu wameanza shule sekondari na bado serikali haijawaacha nyuma, imewaletea mkuu wa shule. Kwa hiyo tuwapongeze na washukuru mno kwa kazi nzuri ambayo imefanyika mahali hapa. Kwa hiyo hii yote ni uongozi mzuri ambao unaonyesha kwamba tuna mshikamano, tuna umoja. Mahali popote penye mshikamano na umoja hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo tuwapongeze sana watu wa Secheda. Pia kwa nafasi hii nichukue nafasi ya pekee kukupongeza mwenyekiti wetu wa halmashauri pamoja na mkurugenzi na timu nzima, waheshimiwa madiwani na wataalamu kwa jinsi ambavyo mnajitoa kwenye halmashauri yetu kufanya kazi mbalimbali. Fedha zote zinazoletwa na Mheshimiwa Rais tunaona mnazitendea haki. Sisi kama kamati ya siasa, kama wasimamizi, tunaridhika na kazi ambayo mnaifanya. Kwa hiyo tunasema hongereni sana na muendelee na hizi juhudi. Tunaamini kwamba miradi ni mingi kama ambavyo amesema mwenyekiti, ni kwa sababu tu muda hautoshi na pia kutembelea miradi hizi ni gharama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sintasema sana mzunguko wa leo tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie Halmashauri ya Wilaya ya Babati ina miradi ya kutosha. Mi pia ukitaka kutembelea utamaliza mwezi wala umalizi. Utatembea mwezi umalizi miradi ya Babati. Kwanza nimshukuru sana Mama Samia kwa haya yote aliyotufanyia halmashauri ya Babati. Pili nimshukuru sana Mheshimiwa Sillo. Tumebanwa na pesa, pesa imejaa, miradi imejaa kila kata, hakuna diwani analalamika sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, uliwahi kuwa diwani kwa muda mrefu na ulikuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri. Miradi kama hii naamini hujaikuta, hujawahi. Lakini haya yote kazi ya Samia, lakini Mheshimiwa Sillo ameelekeza mkono na miradi ni ya kutosha. Lakini jambo la msingi na la muhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhakikishie miradi ya Babati yote itakuwa safi. Kwa nini itakuwa safi? Tumejipanga na wataalamu wetu. Hakuna mradi unaanza unatekelezwa bila kufuata hatua, vigezo, hatua kwa hatua. Jengo msingi, ukuta, upauzi, finishing, lazima engineer, afisa manunuzi, wale wote wanaohusika lazima watakuwa karibu na miradi yote. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kamati ya fedha na kamati ya uchumi ni lazima wafanye ukaguzi kila kota. Hilo ni lazima.
Na wanafanya kazi nzuri. Madiwani wakifika wanakuwa ni shida, ni ugomvi. Tukifika site ni tunagombana kweli. Lazima wahakikishe miradi inasonga mbele na thamani ya fedha inaonekana na quality ya miundombinu inakuwepo, yaani ubora unaonekana. Kwa hiyo ni jadi kwenye halmashauri yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama rekodi itaonyesha ya matumizi ya 50% ya fedha za halmashauri ya Babati, matumizi utaona kwenye mambo ya magari ya diesel, lakini ni kwa sababu ya kuzunguka na kupitia miradi kila siku. Mwenyekiti, hii ni kuhakikishie, lakini hatukwami. Maana yake hiyo asilimia yetu 50 sisi tunaitendea vizuri, tunakusanya mapato kwa vizuri sana ili tuweze kumudu hali hii, kwa sababu tuna halmashauri kubwa pana, miradi ya kutosha. Lazima wataalamu wafike site na kuona nini kinaendelea na kuhakikishia ubora utakuwepo kwa kila miradi. Sitakudanganya. Siku nyingine ukiona ukitaka kwenda kata gani, we amua tu, tunakupeleka na utaona mambo ni mazuri. Lakini Sechedo wamevunja rekodi. Wamevunja kwa sababu miradi yao, mradi umeanza mwezi wa 8. Leo fikiria, utaona mambo ya ajabu hapa bila watu kusukumwa. Watu hawa wanafanya kazi yao wenyewe bila kusukumwa. Japo wataalamu madiwani tunafika kila mara, lakini wataalamu wanafika, mwenyekiti, kwa sababu ya maelekezo na utaalamu. Lakini wao wenyewe wamekubali na kufanya kazi yao chini ya Comrade Mheshimiwa Ibrahim Totoko.